Course ni jambo ambalo liko tofauti kama tulivyokuwa tukifanya katika event zetu zote. This time tunaelekea Zanzibar kwa mara ya kwanza, na kama mlivyoona, kitu kitaka kiendelee kuwa na mvuto lazima muwe na creativity kidogo na ubunifu. Licha tu ya kuwa na ubunifu, lakini tumeona tudumishe pia muungano wetu. Hii ni ya kisisi kama wana michezo, sio ya kiserikali, lakini tunawakaribisha serikali kujiunga na sisi kuja kuenjoy kwa sababu Zanzibar ni Tanzania as usual. Na nakubali kuna maneno aliongea Feisal kwamba kuna vipaji vingi sana Zanzibar, kwa sababu mimi mwenyewe nimekuwa nikitembelea Zanzibar kila wakati, lakini pia kwa experience yangu hata kocha atanikosoa hapa, kiukweli wachezaji wanaotoka Zanzibar yani utafikiri wametumwa kitu wakija kucheza bara. Na kuna neno moja ambalo lilikuwa likiwakera sana kwa utani, unajua sisi watu wa utani mawaitaga Zanzibar watu wa urojo, lakini wanakuja wanatunyoosha kweli mara kibao. Hata timu za taifa zikiwa zinacheza mara nyingi Tanganyika, Tanzania bara na nani na visiwani wanatunyooshaga vile vile. Kwa hivyo ningependa kuwaambia kwamba hii ni siku ya kama sikukuu, siku zote tunavyofanyaga, kutakuwa na surprise nyingi, na mimi itakuwa ni kwa mara ya kwanza kucheza timu moja na Popat Samatta, tuende tukashambulie sasa kwenye lango la kina Feisal. Tunajua kitakachotokea. Of course mcheza kwao hutunzwa, lakini pia si kwetu Zanzibar. Tumeelewana? Naelewa kwamba Wazanzibari wanapenda mpira, wana mapenzi, ila tunawakaribisha pia watu wa bara, kwa sababu hii siku ni ya burudani, ni siku ya kuadhimisha. Sisi kama sisi wana michezo tumejitolea hii siku ya muungano wetu, siku ya wanabara na Wazanzibari. Kwa hivyo kiukweli, kwa heshima yote na taadhima, kwanza ningewashukuru sana waandishi wa habari kwa kuwepo hapa sana, lakini vile vile uongozi wangu, makocha wangu, watu wazima wenzangu, wadhamini kama mnavyowaona, Asas, kunao pia Ruby One Pharmacy wame jump in baada ya kuona uthamani wa hili jambo. Tunachofanya kila siku ni kwenda kusaidia, sio ufahari. Tulichokuwa tumejaliwa ndicho tuna present always. Mimi ni hayo tu, nimejipanga vizuri japokuwa sina match fitness. This time haitakuwa rahisi kiukweli. Teacher, unanisifiaga sana katika kila games, ila this time haitakuwa rahisi. To be honest, nitajitahidi nipate ufiti kidogo hata wa siku chache, maana sisi wachezaji tunajua jinsi gani za kupata ufiti. Unaenda kutafuta kilima na michanga, kimbizana upande upande na kushuka, lakini ukifanya sana unakuwa mzito. So vitu kama hizo nitajitahidi niweze kubalance muda wangu wa kufanya mazoezi ili nisikuudhi, au vipi?
Yeah.
Ili nisikukere ticha wangu. Kwa hiyo this time haitakuwa rahisi, tutaenda kupambana na tunaweza tukasema watani wetu wenzetu wa Zanzibari. Kiukweli hatutaki kuangusha watu wa bara. Lengo ni kwenda kufurahi na kwenda kusaidia watu wasiojiweza. Na ningependa nitambulishe jezi kwa haraka haraka tu. Hii ya Popat nayo atashika. Shika teacher. Mimi na teacher tutambulishe jezi yetu. Tunaanza sisi wageni.
Ndio washindi, mabingwa.
Ndio mabingwa. Alafu wewe utafuata baadaye, au? Naam. Hizi jezi kama mnavyoziona imeandikwa Alikiba Samatta, Alikiba Samatta katika hizi pattern zake za ndani, lakini vile vile kuna miaka 60 ndio indication yenyewe hiyo ambayo nilikuwa nimewaambia tunakwenda. Hii tumefanya sisi, hatujashirikishwa na serikali. Mnatakiwa kujua kwa sababu tunaunga mkono Wanachokifanya serikali, Rais Mwinyi na Mama yetu Samia, tungependa pia wawepo hiyo siku ya siku. Umeelewa? Kwa sababu hili jambo tunawaalika watu wa serikalini, wanakaribishwa. Picha hii inatosha. Sasa ningependa ni mwalike ndugu yangu hapa atuonyeshe jezi zao. Na
Ukiona unajua kama rangi ya nchi.
Uchumi wa bluu.
Umeona? Hii
Tunakwenda kwa vitendo Zanzibar, kwa sababu Zanzibar tunajua mambo ya uchumi wa bluu.
Umeona? Sasa hujikeri hii rangi. Kokote ipo katika nchi inapepea. Yeye mwenyewe anaipenda Kiba na bibi hii rangi nadhani unaiona na jina linawasumbua watu wengi wa Tanzania, hii jina wanasumbuka. Nadhani kama mnavyoyaona au Makame na sio maskhara kabisa.
Makame
Tumeona eh? Kiba, umeiona jezi eh?
yes.
Na ile jina umeliona vizuri?
Unataka nishike?
Unataka haya, nyanyuka basi ushike. Haya.
Yaani kunyanyuka kwangu na kushika ni kuonyesha kwamba siogopi.
Huogopi?
Wala mpiga mikwala, lakini jezi zenu nzuri mashallah.
Kweli eh?
Ndio rangi ya nchi. Hatuna kinyongo, hatuna nini.
Kweli eh?
Kiukweli tunawasupport na vile vile yani mimi naomba tu watu waje kutoka mikoani, bara huku Zanzibar, najua kuna watu wanapenda mpira, hamtotuangusha.
Asante.
Naombeni mje kwa sababu hii ni shughuli yetu na tunachokifanya sisi ni kusaidia watu wasiojiweza. Endelea Sheikh, na mikwala yako.
Asante. Nimemaliza mimi bwana. Nitaka kuonyesha tu jina ili watu wanitambue vizuri hapa.
Yes.
Kocha hapo na imani watu washakutambua sasa. Yes, tuna wasemaji wa timu zote mbili kutoka Samakiba pamoja na Feisal Salum na Makame Mbuni. Pengine tuanze na Mwijaku. Unaikagua jezi ndio yenyewe?
Yeah. Kwa naangalia brand.
Karibu sana. Brand.
Mheshimiwa Rais, nipishe nikae hapo. Kabisa. Ya, niko vizuri, niko Julio Wokoti. Kwanza habarini za mchana mabibi na mabwana. Naongea hapa naitwa Bwana Mwemba Burton Mwemba kutoka idara ya masoko na biashara Crown Media Tanzania Mikocheni headquarter. Lakini on behalf of my coach Mr. Richard, it's my pleasure to have you today. Kwa sababu najua uwezo wako na najua namna gani umeumbwa katika kuchezea na kuwafundisha watu kufanya mpira. Rais, nitakupa pole. Una nafasi kubwa kwenye maisha yangu, lakini nikwambie tu kwenye hili hatuko pamoja. Kwa mara ya kwanza najua vichomi utavipata vingi, lakini tutapelekewa, tutapiga kwenye mshono. Mimi niwahakikishie, nipo kuhakikisha kuwa tuna support jambo zuri linalofanywa na vijana wetu. Feisal Abuyu anafanya mambo mengi sana katika kuhamasisha vijana kuja kwenye mpira, kuja kupenda michezo. Kwa hiyo tunachokifanya sisi sio ufahari, tunachokifanya sisi tunarudisha kwa jamii, CSR. Hakuna jambo zuri kama kurudisha kwa jamii baada ya kufanya shughuli zako mwaka mzima, msimu mzima, wachezaji wamefanya makubwa, Ali amefanya makubwa mwaka mzima. Kwa hiyo wakifanya hii, maana yake wanaonyesha kabisa jamii tuliokuwa nayo tunaithamini. Na hapo hapo nimependa zaidi kwenda kulifanya Zanzibar, kwa sababu tunajua Mheshimiwa Dr. Mwinyi anayoyafanya kule Zanzibar ya leo sio Zanzibar ya jana. Uchumi wa bluu tuliona matunda yake, lakini tumeona mageuzi makubwa katika mapato ya taifa. Kwa hiyo tunachoenda kufanya ni kuwaambia wenzetu wa Zanzibar, miaka 60 ya uhuru ya muungano wetu, basi kuna tija kutoka kwa vijana wao ambao wanasakata kabumbu. Tukutane Zanzibar. Kikubwa ninachowaambia, huu mdomo nitasema mpaka ukome. Ndugu yangu Julio, hela una, mpira kufundisha uwezi, umebakisha timu zinazoanguka, zinazotaka kushuka daraja ndio unapewa wewe. Jitathmini. Na leo wao unajisifia unakwenda kuwafundisha ndugu zako hao, utawaingiza pabaya. Kijana huyu hapa kanyoka, ukimwangalia tu usoni nuru anayo, mbinu za sasa hivi digital. Tunapozungumza digital unaelewa nini Julio? Wewe bado una mpira wa makaratasi, uandike, piga hapa, acha nyuta. Huyu anashika smart digital, unaangalia ta ta ta, unamuonesha, unamdirect mtu hapa.
Wanasema piga kwenye engo, unaijua engo, utaanza kuchora karatasi. Tumeshavuka huko Julio. Najua una mdomo unaongea, lakini hapa umefika sehemu sahihi. Tulia tukuonyeshe namna mpira unavyochezwa.
Sasa wewe kocha au
Na kocha huyu hapa. Maana najua na uhakika anachokifanya. Ndio maana tulia kuonyeshe mpira unavyocheza. Umeuona uwanja wa Amani juu ukiwa kwenye jukwaa. Yeye ameshaishika picha na ijua anafanya nini. Ukutana na pichi nzito sana. Kikubwa niwaambie tu wana Zanzibar na watu ambao watakaotoka bara kuja Zanzibar, twendeni tukaonyeshe ufahari wetu katika kusakata kabumbu. Twendeni tukazishike jamii zinazohusika hasa katika mahitaji maalum. CSR haijawahi kumwangusha mtu. Hakuna kampuni iliyojitokeza kwenye kuwekeza mambo kama haya akafeli kimaisha. Kwa hiyo pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha makampuni mbalimbali ya bara na ya Zanzibar kujitokeza. Twende tukafanya hili kwa pamoja, tuonyeshe umoja wetu. Much respect kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia much respect kwa Dr. Mwinyi. Tunakuja vijana wenu, tupokeeni. Thank you.
Umeongea vizuri sana.
umeongea vizuri sana.
Tushamaliza, tunaondoka.
Kaa.
Kuna chochote? Nampisha kijana.
Mpishe president. Wewe mimi sikuhataki wewe, mimi nakuacha tu.
Haendi mbali huyu.
Nampisha huyu hapa mtoto mdogo.
Japo usiondoke bado msemaji.
Msemaji wetu yuko wapi?
Huyu hapa yupo.
Naona amepooza.
Mvue miwani kwa nataona.
Mwimbe.
Ataanguka.
Karibu sana bwana. Tunataka kusikia maneno machache kutoka kwako kama msemaji, na hali ya kikosi ipo vipi?
Pita hivyo.
Tunaendaenda vipi Zanzibar? Maana umetoka jana tu. Karibu sana.
Thank you very much, coach.
Welcome.
Thank you very much.
Welcome. Tupiga jana.
Unaona? Ni analog kweli.
Na tuendelee.
Distinguished member of the press, it's an honor to be in front of you today. It's a pleasure also to attend this meeting today. Apparently, I've had some circumstances back in Zanzibar, but that was what is meant to happen before we could join you here. Mbona ukimya mwingi?
Na walikuwa wanakutazama. Walikuwa wanakutazama.
Kwanza Mwijaku kuvaa suti kwenye presi ambayo bosi wako kavaa suti ni dharau.
Ndio maana mimi nimevaa level ya chini, yeye kavaa Almando level ya juu. Kwa niko sawa. Huu mtumba
Ushajiangusha kabla hata hujafika mbali.
Umenielewa sijui? Karibuni sana kwanza kwenye huu mkutano na tunafurahi kwamba mmeitikia wito kwa ukubwa. Inawezekana hiki ambacho kinakwenda kufanyika tarehe 15 kikawa ni kitu ambacho kitazungumzwa kuhusiana na foundation zote mbili ambazo zimeamua kuungana za nyota wetu wanne ambao kila mtu analiwakilisha taifa kwa namna yake, lakini na sisi wanahabari kwa wingi wenu ambao mmejitokeza, tutakuwa part ya hiyo CSR kama ambavyo tumekuwa miaka yote, kwa sababu watu watapata kujua kuhusu hili jambo mapema leo na hata siku ya tukio na kadiri ambavyo tunaendelea kulisogea zaidi. Kwa hiyo mimi binafsi nikiwa mwanahabari mwenzenu namwaga maua yangu kwa namna hiyo. Hao watu walioingia kwenye mpira juzi hao, achana nayo. Usiulize kuhusu Zanzibar, achana nayo mambo. Hayo mambo ya Zanzibar achana nayo. Tusiongee, achana nayo.
uwanja lazima uulize. Uwanja wa Amani.
Uwanja wa mechi ya hisani kwetu utakuwa Zanzibar. Sasa jana imefikaje?
Uwanja
Tunacheza jana?
unaitwaje ule uwanja?
Achana nao.
Kwenye pitch pale.
By the way, tuna mchezo ambao tuna uhakika kwamba itakuwa ni mechi nzuri sana, kwa sababu kwanza inakusanya wachezaji nyota wa timu tofauti tofauti ambao tumezoea kuona ligi kuu na mastaa mbalimbali pia wa muziki na filamu ambao tutakuwa nao pamoja. Nani huyo? Ukitoa hapo Faisal, mimi ni rafiki yangu binafsi, lakini kama ambavyo amesema hivi, huyo ni afisa habari au nani? Huko kwako?
Afisa habari.
Na wewe afisa habari?
Afisa habari mkubwa tu.
Sasa afisa habari mkubwa huyo alivyojisema yeye, kwa kapteni wangu mimi na kwa kapteni wake nako ubaya ubaya. Yaani wakikata mkono sisi tunakata mguu, wakiweka ugoko tunaweka nondo. Watajua wenyewe kwamba mechi inaisha vipi, lakini tunachojua ni kwamba kwanza itakuwa mechi nzuri, moja. Mbili, itakuwa na ushindani. Tatu, itakuwa na mvuto ambao kila mtu anategemea kuona kwa sababu ya nature ya mchezo wenyewe kama ulivyo. So tunategemea kwamba kwa support yenu nyinyi kama wanahabari, kwa maandalizi ambayo tutayafanya kama team, lakini pia kwa aina ya walimu ambayo tuko nayo. Charity games siku hizi zimegeuka, pamoja na kwamba zinakusanya wachezaji wa timu tofauti tofauti, Ili wafanye kitu kwa ajili ya jamii yetu. Ukubwa wao na majina yao na mvuto ambao wako nao nje ya charity yenyewe ndo kunafanya charity yenyewe inakuwa inafanyaje, inavutia. Kwa hiyo tunapotaka kuwaona, maana yake the event will happen, itakuwa vile ambavyo tunaitaka, mwitikio utakuwa ni mkubwa, lengo litakamilika, wakutizama watatizama na wakuona watakuwa kwenye nafasi nzuri ya kufaidi kile ambacho tumekiandaa kwa ajili yao. Kwa hiyo sisi Team Samakiba hatutawaangusha wale ambao watatukua wanatuunga mkono. Kocha, hiyo nacheza. Yaani nasema hapa afu siku ya mechi navaa nacheza.
Tunategemea.
Wewe mbona ulijiita timu ya taifa? Kocha wetu si alijiita mwenyewe timu ya taifa na akapewa mpaka unahodha, lakini alijiita mwenyewe. Kwa hiyo mechi hii ikibidi na mimi mwenyewe naingia na kwenda kuzima msondo. Hatuna maneno mengi ambayo tutawaambia kwa sababu tunaweza tukatoka nje ya lengo ambalo tumelidhamiria. Kikubwa ni kwamba tunafanya hili kwa ajili ya kurejesha kwa jamii yetu. Sisi Team Samakiba tuko tayari kwa ajili ya hiyo mechi. Wenzetu wa huko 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 mjishikilie. Mkija vibaya bila gadi tunagawa wastani kwa idadi, maji mtatafuniwa. Tuombeane uzima. Mimi ya kwangu ni hayo, asanteni.
Rahman Rahim. Kwanza ni washukuru waandishi wa habari kwa upendo mkubwa mnaoonyesha kwenye taasisi hii.
President, karibu.
Kiukweli mnaonyesha jinsi gani mnaungana na Samakiba kwenye hii shughuli, na nyinyi mnarudisha kwa jamii kwa upande mmoja, kwa sababu kupeleka habari nyinyi ndio kila kitu. Wenzetu Ulaya, timu ya taifa inachaguliwa na waandishi wa habari. Tanzania kwa sababu ya hizi itikadi zetu za Simba na Yanga kidogo mnakuwa mmewekwa pembeni, lakini mna mchango mkubwa sana katika nchi hii. Mimi na appreciate hilo jambo, na niseme kama alivyosema mratibu hapa, mimi naitwa Jamhuri Kihwelo Julio na sasa hivi ni dokta. Dokta kwa maana kwamba mimi kazi yangu naweza nikawa ukanikuta sina timu, lakini mara nyingi timu zinapofika uchochoroni huku zinapotaka kushuka, Julio ndo sasa hivi mtu wa kuzinusuru. Kwa hiyo mimi ni dokta wa kuzinusuru timu zinazotaka kushuka daraja, huku acha waanze wale watu ambao wana weledi mkubwa. Lakini kingine niseme tu kwamba kama alivyosema mratibu, timu yangu mimi toka hii mashindano haya mara ya kwanza kabisa nimeanza nayo mimi, baadaye kukaja na mambo ya hapa na pale, wengine wakapewa nafasi, lakini bado Samatta namshukuru kuona kwamba mimi ninafaa na natosha kuwepo katika timu yake. Mwaka huu tunazichanganya hizi timu, timu Samatta na Kiba tunaifanya inakuwa timu moja. Ni jambo jema, na kwa sababu tunavuka maji kwenda Zanzibar kukutana na wenzetu kama ulivyoambiwa, timu Bui pamoja na Faisal. Wale vijana ni wachezaji wenye majina makubwa, wachezaji ambao wameisaidia Tanzania katika timu za taifa na ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo wameanzisha cha kwao kukifanya kule Zanzibar, na sisi tunasema wacha tuunganishe hapa twende kule. Lakini kingine nacho ni kumnusuru Kiba, maana kila siku namfunga. Sasa angalau na yeye apate kuonja ushindi kidogo. Sasa tunaweka mipango ya pamoja ili tukaichangamshe Zanzibar ambayo ina Rais Jemedari. Ameweza kuona Rais Mwinyi ametengeneza uwanja wa kisasa. Mimi mechi ya jana ya Simba Azam na Yanga nilikuwepo kule Zanzibar, nimeuona live ule uwanja. Ile ilipofunguliwa sikuwepo, lakini jana nimeona live uwanja ulivyo. Nampa sana bwana mkubwa big up kwa kizuri alichokifanya, na sasa na sisi tunataka tukamsupport kuonyesha kwamba lile alilolifanya huku watu wa Samakiba wanataka kumsupport kuonyesha kwamba tunakubaliana naye kwa maendeleo ambayo anayataka. Kwa hiyo upande wangu, timu yangu tutakaa baadaye na waratibu kuangalia, maana tuna wengi. Mwanzo tukisema timu Samatta na timu Kiba, mimi nachagua wachezaji wangu, lakini na kocha wa Kiba anachagua timu yake. Lakini kwa sababu tunaziunganisha, lazima tuangalie tunahitaji wachezaji wangapi ili tuweze kuwa nao, na mimi nitashirikiana na kocha wa Kiba ili kupata hiyo timu. Kocha wa Kiba nafikiri ni Musa Mgosi. Kwa bahati mbaya sasa hivi alikuwa amepata msiba Moshi, yuko njiani anarudi. Kwa hiyo tutakaa naye baadaye kuweza kujua nani na nani watakuwepo kutoka kwake, na mimi kwangu nani na nani atakuwepo, tupate strong team ambayo itaenda kukutana na wachezaji wenye uwezo mkubwa kina Bui. Na maana yake kule nasikia kuna kina Aziz Ki, sijui kina nani. Kwa hiyo haitakuwa mechi ya kitoto, itakuwa mechi kabambe. Lakini Kama unavyojua mimi napenda sifa kuliko hela. Nitawakung'uta.
Zetu za kufanya kwa sababu ndo tumeanza, tumefungua katika uzinduzi wa jezi, na vile vile kutakuwa na jezi vile vile za kila mtu anaweza akataka kuvaa akanunua kwa pesa yake. Na uthamani wa jezi ya Samatta, jezi ya Feitoto, jezi ya Bui, jezi ya Alikiba, jezi ya wachezaji ambao tutakuwa tumewasajili vile vile ambao watu watakuwa wanavutiwa nao. Vile vile kutakuwa na gala. Plani yetu kubwa ni tufanye gala ya kuweza kusupport, kwa sababu ndo maana nawaalika pia watu wa serikali, kwa sababu they know the meaning of sisi, wanatuelewa maana ya sisi, sisi tupo pale, wao wapo pale kwa ajili yetu, umeelewa? Ningependa Mheshimiwa Waziri Mkuu naye, kwa sababu yeye ni mtu wa soka, umeelewa, always huwa anajitoaga sana katika mambo ya michezo, ila pia rais wetu Mama Samia, support yake kubwa sana. Kuna kitu ametuongezea katika hii kampeni yetu kikubwa sana. Tutakapokuwa tayari tutakisema. Na Rais Mwinyi vile vile ni watu wa mpira, umeelewa? Tunatamani kuithaminisha kwa staili hiyo ili iweze kujua kwamba waweze kujua kwamba nao wameparticipate katika kiwango hicho cha kuchangia kwa kununua jezi kwa thamani. Hayo yote tumeyapanga. Yeah, labda tungepokea swali lingine. Kwa kweli mara nyingi wakati tunaanza haya mashindano yetu, tulikuwa tunaanza kipindi cha mwezi wa Ramadhani kwa mara ya kwanza, lakini imefikia season moja hatukucheza katika mwezi wa Ramadhani. Tuliweza kuwa na burudani, wasanii, kuna wasanii pia kina Keituga walikuja wakaperform, kuna wasanii pia walikuwa wanatamani kuperform lakini muda mchache katika swala zima la mpira. Lakini tunafanyaga kutokuboeka, watu wasiboeke tu uwanjani, lakini performance ya msanii na muda wa mpira ni mchache sana katika mapumziko. Muda mwingine watu muda wa mapumziko na wao wananyanyuka wanakwenda kupata kitu, wakirudi mpira tayari. Lakini sasa ule muda pia tunahitaji watu wa relax pia vile vile, sio muda wote tu watapata kuwa busy na burudani. Lakini vile vile inawezekana tukawaandalia performance kwa watakaokuwa wapenzi wa mziki. Hilo swala liko ndani ya uwezo wetu. Kilichokuwa kinatuzuia kipindi cha nyuma ilikuwa ni mfungo tu. Na kwa Zanzibar vile vile ni watu wa burudani. Hilo pia ni swala ambalo linawezekana. Yeah. Ndio hilo swali lako nimejibu? Ndio maana
Wewe sio timu ya kiuni bwana.
usitulazimishe.
Kocha anaheshimu maamuzi.
Yaani yenyewe mpakani.
Lakini Sheikh Walidi naona kama anaupiga mwingi. Kwa hiyo shekhe wetu pia na yeye anaweza kuwepo katika kusupport katika hili jambo.
Bora anajua.
Mimi sina mengi ya kusema, mimi ni haya nimeamaliza. Ila kuna bwana alikuwa anataka kupresent, kuna kitu alikuwa anataka kusema sasa hivi. Naomba nikupishe useme hapa. Usiogope. Nipishe hapo. Na wewe kuna kitu unataka kusema?
Hata kisema.
Ndugu waandishi wa habari za mchana jamani.
Kaa chini basi. Unaanza kutetemeka huwa Zanzibar.
Napiga. Usio na wasiwasi kocha, niko vizuri.
Unatetemeka? Kabla hata anasemea juu. Kaa hapa.
Niko vizuri kocha.
Ndio wanavyofundishana.
Za saizi jamani. Mimi naitwa Hamisi Ali Rashid, ni katibu mtendaji wa Feitoto and Bui Foundation, taasisi ambayo tumeanzisha mwaka jana, na sitaki kuharibu ambayo mazuri mengi ambayo yashasemwa. Issue ya msingi ni kwamba wote tuna focus katika kusaidia jamii na tumeshirikiana na wenzetu ambao kimsingi lengo ni kutengeneza impact. Na katika hili baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi, kwanza kabisa kwa kulipokea hili, kwa sababu linafanyika Zanzibar na yeye ndo kiongozi wetu pale. Kwa hiyo tunamshukuru sana, lakini kupitia hiyo hiyo nishukuru sana Wizara ya Habari chini ya dada yangu Mheshimiwa Tabia kama waziri kwa kutupokea, lakini pia na Wizara ya Elimu kwa sababu zile senta ambazo zitaenda kusaidiwa ziko chini ya Wizara ya Elimu. Kwa hiyo na yeye nimshukuru, tulikaa naye vikao kwa kusupport pamoja na wadau wengine wote ambao walisupport katika hili. Baada ya kusema hayo, Nitoe shukrani zangu za dhati kwa baadhi ya wadhamini ambao tu ni die hard naweza kusema, ambao wamekuwa wakisupport mara zote, hata kama tunafikia muda mwingine kwa kushtukiza, lakini they always jump in na wanahakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Tuna wenzetu wa PBZ Bank, lakini pia tuna taasisi inaitwa Safe Haven Foundation ambayo kiongozi wake yuko pale mwisho, dada yangu kakataa kuongea, lakini natamani pia naye angesema neno. Daktari, tunashukuru. Lakini pia tuna watu wanaitwa Zanzibar School of Health, ni chuo kiko Zanzibar. They have always been supportive, kwa hiyo tunawashukuru na wao.
Timu hii kwa Kiingereza.
Lakini katika hili ni shukuru sana waandishi wa habari. Mwaka jana mlitufuata Zanzibar wengi wenu kwenye mechi yetu ile ya ambayo tulicheza tukamfanyia birthday Bwana Mayele pale ya hisani kama hii ambayo sisi.